Karibu sana. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 2026. Okay, namba sio mbaya, zimepangana. Umeanza 7, ukaja 7, ukaja 20, ukaja 26. Sio mbaya, twende pamoja na mimi leo. Siku zote huwa naanza na kutabasamu au kucheka kidogo. Hiyo ndo mimi, si ndio? We huwezi ukawa kama mimi, ila mimi naweza kuwa kama hivyo kwa sababu tayari niko hivyo. Umeona eh? Sasa leo nataka kuzungumza nini? Siku zote huwa napenda kuzungumzia maisha. So leo acha tuchanganye vitu viwili, tuzungumzie maisha na imani ya binadamu. Maisha na imani ya binadamu. So kila binadamu ana hulka yake, yaani kila binadamu ana tabia yake, na ndio ilivyoumbwa hivyo. Kila binadamu atakuwa yeye, hawezi kamwe kufanana na mwingine. Wote wana tabia tofauti na wana goal tofauti, wana mtazamo tofauti kwa ajili ya kufanikisha mambo yawe pamoja kwa wote. Sasa nini maana yake? Hebu tuangalie huyu binadamu. Huyu binadamu anaamini Mungu yupo. Imani yake ukiangalia juu kule, imani yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Whatever. Yoyote atakayeamini atakuwa na njia ya kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa dini fulani, ukiwa dini fulani, kokote pale unapokwenda una daraja wewe la kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. So hapo ndo kuna utofauti kwamba wewe unapitia kupitia dini fulani kumwamini Mwenyezi Mungu, na yule mwenzako pia anapitia kupitia dini fulani kumwamini Mwenyezi Mungu. So nyie wote goal lenu ni moja, nyie wote mnamwamini Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo muumba wa vitu vyote. Sasa wewe binadamu unasimama upande upi? Mara nyingi kila binadamu anasimama yeye kama yeye. So kuna ile kulisi kwa kizazi kwamba huyu amezaliwa kwenye kizazi fulani ambao ni dini fulani, na huyu amezaliwa kwenye kizazi fulani ambayo ni dini fulani. Kwa hiyo siku zote mtoto huwa anarisi kijiti, si ndio? Lakini no matter what, mbele huko anaweza akabadilisha na yeye mwelekeo wake. Na sasa hebu mimi niangalie sasa huyu binadamu yeye ni nani? Na yeye anapaswa kufanana na Mwenyezi Mungu? Patamu hapo. Lakini kwa mimi sasa, kama kwa mimi, anapaswa kutenda matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sikuweka jibu la direct kwamba afanani au nini. Mimi nimeweka jibu, anapaswa kutenda matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie, unatembea, si ndio? Ukiwa unatembea hivi na unakwenda unakuta njia panda, crossway, unakuta njia panda. Njia panda moja inaenda huku, moja inaenda kule. Sasa kwa wewe binadamu automatically itabidi uchague moja pale, njia gani upite. Hauwezi kuchagua kupita njia zote mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe binadamu. Lakini ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, yupo tayari kwenye njia zote mbili. Wewe tu uamue, ukienda huku yupo, ukienda kule yupo. Kwa hiyo huyo Mwenyezi Mungu anakuwa na uwezo ambao ni above the whole, yani ni juu ya yote, ambayo hamna mtu anaweza akachenji. Ila we binadamu matendo yako unaweza ukachenji. Leo dakika 10 unaweza ukawa unaliongelea hili, kesho dakika 20 ukawa unaliongelea lingine, kesho ukawachanganya wengine wakachanganyikiwa, kesho kutwa ukawa mpatanishi. Hiyo ndio hulka ya binadamu ambayo hujichanganya katika uasilia uliokuwepo. Kwa hiyo huyu binadamu siku zote anatakiwa awe anafanya nini? Anatenda matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ataweza kusurvive. Kumbuka huyu binadamu, fanya yote, lakini umepewa muda tu wa kuwepo hapa. Muda wako ukishasepa, basi anakuja mwingine anaendeleza kile kile ambacho labda wewe ulikuwa unakifanya. Na mara nyingi huwa inakuwa kwamba yule anaokuja kuendeleza anabadilisha sasa. Wewe ulikuwa na mtazamo fulani, Lakini yeye ana mtazamo mwingine. Mara nyingi unaweza ukakuta kinaendelea zaidi au kile kinakwisha pale pale, kina collapse pale pale, kwamba kutokana na yule aliyopokea hakuwa na mtazamo kama yule aliyokuwepo. Lakini wengine wanapokea wanakuwa na mtazamo wa juu sana ambao unawanufaisha watu wote. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya binadamu. Lakini rudia jibu langu, nilikwambia, je, binadamu anapaswa kufanana na Mungu? Mimi nikajibu binadamu anapaswa kutenda matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Never, hakuna binadamu atakayefanana na Mungu kwa sababu huwezi kutenda. Mungu anasamehe baba. Mungu hachukui lolote lile ulilofanya kukuhukumu wewe, ila wewe unafanya nini? Unawahukumu wengi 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 tu, na ndio maana binadamu ana siri ya matendo yake, lakini Mungu hana siri ya matendo yake. Tayari umeona aliyofanya. Kuna mengine ya kudumu kabisa na kuna mengine yanapita, baada ya muda huwezi kuyaona, lakini mengine yapo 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 milele, huwezi ukayageuza, huwezi ukafananisha. Hebu chukulia historia huko kwenye jiwe ambalo linazunguka kwenye anga fulani, halijashikiliwa na kitu chochote, lakini linazunguka milele. Sasa wewe ungeweza kufanya hivyo? Wewe tu voltage hapa tu inakushinda kila kitu. Kwa heri, leo nimeishia hapa, nimejikita kidogo ndefu, lakini hapa leo ndo nilipofikia, sio mbaya. Mungu awabariki, amen.